Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Allahumma adkhil ala ahli al-qubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbih kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma qdi dayna kulli madin. Allahumma farrij an kulli makrub. Allahumma rudda kulla gharib. Allahumma fukka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin. Allahumma shfi kulla marid. Allahumma sudda faqrana bighinak. Allahumma ghayyir su'a halina bihusni halik. Allahumma qdi anna ad-dayn وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعدني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Twamshukuru tena na mara kwa mara, na hatutowata kuendelea kumshukuru yeye Maulana aliyotuumba na anayetuneemesha, kwani yeye hakuwata kuendelea kuturahamu na kutuneemesha na kutupa afya na uzima na siha na taufiki mbalimbali zake kila wakati, kila muda, kila nukta twaishi katika neema zake. Twamshukuru yeye na twamuomba yeye aendelee kuzidi kutupa taufiki. Tuko katika nukta ya umuhimu au dharura ya kufikiri na umuhimu wa kufikiri kwa mwanadamu, ambapo yana katika darsa yetu tulieleza mambo kadha wa kadha yanayodhihirisha umuhimu hunu na dharura hii. Lakini leo twataka kuenda katika nukta ya pili katika mada hii ya umuhimu na dharura, nao ni kujiuliza hili suala: ma hiya alhaja au limadha nahnu nahtaju ila tafkir. Kwa nini sasa tumekubali watuambia ni muhimu, ni dharura, ni kila kitu tufikiri, lakini tunataka kile chanzo wanachokiita wataalamu manshaul haja, chanzo cha haya mahitaji. Kwa nini sisi twahitaji na ni kipi kilichosababisha mpaka sisi tukahitajia fikra? Limadha nahtaju ila tafkir, kwa nini sisi twahitaji kufikiri? Na kwa nini Qur'ani ilitilia maanani sana kutusisitiza sisi kwa kiwango kikubwa cha aya mbalimbali katika suala la kufikiri? Hapa ndipo mahala ambapo nataka tusimame leo kupajibu katika kuelezea masala haya. Kuna mwandishi katika baadhi ya waandishi niliowasoma katika mambo kama haya amekuja na fikra katika kulijibu suala hili akiipa kitwa cha ina la Thaluthu Nasiji al-Bashari. Narudia, Thaluthu Nasiji al-Bashari. Asema mkiwa mataka kuelewa kwa nini twahitaji kufikiri, mkiwa mataka kufahamu umuhimu wa kufikiri kwa mwanadamu, basi kuna hii muadala yameita. Muadala yenyewe yaitwa ina lake ni Thaluthu Nasijil Bashari. Kuna neno thaluth, yani nakusudia zitu zitatu ambazo zafuma. Nasaja ni kufuma, kama kufuma suweta vile, ama kufuma kwa uzi kama unavyofuma gloves mathalan, ama suweta, ama kitu kingine chochote cha nguo. Unaposhika sindano na uzi ukawa wafuma, Kiarabu ile huitwa nasaja. Sasa huyo asema kuna hii muadala, najaribu kuifasiri, nitakuja kuisherehe na ni mambo yako wazi kabisa. Asema kuna muadala yaitwa thaluthu nasijil bashari, yani kuna zitu zitatu ambazo zimeingia katika kuchangia kufuma. Yani kufuma hapa tunaweza kufasiri kwa maana ya kuunda ubinadamu. Kwa lugha nyingine, yani mwanadamu atengenezwa na zitu zitatu. Aha, tukimuuliza zitu gani, asema ni aljismu ya kwanza hiyo, mwili; arruhu, ruhu ya pili; ya tatu alaqlu, akili. Asema huyu tukiweza kuifahamu muadala ya hizi ziungo zitatu ambazo zaja kumtengeneza mtu aitwa mwanadamu, na tukaweza katika kila kiungo katika hizi ziungo zitatu kufahamu nafasi yake, mahitaji yake na dharura zake, na kila kimoya katika hizi zitatu kikapewa dharura yake, ndipo kunapoweza kuundika kitu kinachoitwa mwanadamu amezokamilika. Wa ayu khalal, na tatizo lolote, upungufu wowote, kasoro yoyote itakayokutokea katika kuyashibisha na kuyapa mahitaji haya mambo matatu, siyapatie kimoya ama ziwili, au ikashindwa kubalance katika kutoa mahitaji ya hizi sehemu tatu, basi ubinadamu unaweza kutoka timing na ukaingia katika mahala ambapo sipo. Aha, hebu tusikilize kimoja kimoja sasa tusherehe akusudia nini shekhe huyu. Kitu cha kwanza twakiita awalu hadha nasij, muundo huu kiungo chake cha kwanza ni kitu tunachokiita aljasad, kitu kinachoitwa mwili. Na hii ndio itakuwa mada yangu leo mpaka kumaliza darasa. Nataka tufuatane katika hizi ziungo zitatu hatua baada ya hatua, na nawaomba kwa sababu hapa kuna mambo muhimu sana kwa mtu binafsi kama Muislamu na kwa jamii katika kuelewa vipi atatembea katika hii dunia na vipi atashibisha mahitaji yake ya pande zote tatu kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani na mujibu wa Uislamu unavyomtaka, asitetee kuangukia huku wala asiteleze kulalia kule. Kwa hivyo kiungo cha kwanza kinachounda mtu anaitwa mwanadamu ni kitu kinachoitwa aljasad, mwili. Huu ni mwili ambao tuko nao. Aha, wamaanisha nini ukinena mwili? Unamaanisha nyama tu peke yake na ngozi na mifupa na nini? Haa, niko mbali ya hapo. Namaanisha nikinena aljasad, namaanisha alkiyanul madiyu alladhi buniya ala algharaiz, ni hiki kiwiliwili ambacho kimetengenezwa kimada, kimaterial, na ambacho kimejengwa juu ya zitu zinazoitwa gharaiz, tabia ziliomo ndani ya huu mwili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tangu auumbe hunu ulimwengu ameziingiza ndani tabia hizi. Mfano kama tabia gani? Asema kama gharizatul akli washurbi, tabia ya kula na kunywa kwanza. Hizi ni katika gharais ambazo Mwenyezi Mungu akituumba ametuumba sisi ni watu wahitaji chakula. Pili asema gharizatu hubbil baqa, katika tabia za huu mwili au za kimwili au za kimada, kila mtu apenda kubakia na huenda mbio. Lau twaweza, kuna ndia ya watu kwenda kuongeza hunu umri. Mfano wewe umejua mimi nitaishi miaka 70, Na kuna dawa mathalan, yani ingawa hakuna, Mwenyezi Mungu ndo atoao na aongezao na apunguzao, lakini lau fardhul muhali laysa muhalan, leo kulikuja kugundulika kuna mahala waweza kwenda kuplasi miaka 5 au miaka 10, kila mmoja nafikiri angetumia kila akiba alionayo kwenda kuongeza. Ndio hiyo tunaita kila mmoja apenda kubaki. Hiyo ni ghariza. Katika ghariza ziliyoko ambazo zatokamana na upande hunu wa kimwili ni ghariza tu hubbi tamalluk, ni ile ghariza ya kupenda kumiliki, ile ya changu, hiki ni changu, hii ni nyumba yangu, huyu ni mke wangu, hiki ni kiwanda changu, hili ni shamba langu, haya mambo yangu, endelea mpaka mwisho. Ile yangu, changu, langu, zote hizi zaingia katika gharizatu hubbi tamalluk. Hii ni ghariza kila mmoja ameumbwa nayo ndani ya nafsi yake, ambayo yalenga upande hunu wa kimada. Ndio ile wa innahu lihubbil khairi la shadid, ambao moya katika maana ya khairi iliyofasiriwa katika ile aya na wanazuoni ipokuwa ni mutlaq, wasema ni almal, yani kwa kupenda mali. Katika miongoni mwa ghariza zilizoumbwa kwa upande wa kimwili ni gharizatu alwalidia au gharizatu ubuwa wal umuma. Ni ghariza kwa mwanamume anakuwa na hisia ya ubaba. Kila mtu apenda kuwa baba, apate vijana na awe na family. Hii tunaita gharizatul ubuwa. Na upande wa mwanamke inaitwa gharizatul umuma, ile ghariza ya umama iliko ndani ya nafsi yake, yataka kuwa mama. Na vile vile miongoni mwa ghariza za upande hunu ni nyingi, lakini natosheka na mifano hii ni ya jinsi, ni ghariza ya sex. Mwenyezi Mungu ametuumba wanadamu, na ndani ya mahitaji ya kimwili tulionayo ni kitu kinachoitwa mtu kutaka tendo la ngono. Kisha sasa utalifanya vipi? Hayo ni masala mengine. Uislamu ulikuja ukaweka mipango gani kuhusu hizi? Haya naja mbele. Lakini asli, mimi nazungumza asli ya mahitaji kimaumbile, wataka kula, wataka kunywa, wataka kumiliki, wataka hubul baqa, kupenda kubaki, wataka kuunda familia, kuwa baba au kuwa mama kama ni mwanamke, wataka kutekeleza tendo la ngono. Hili ni vitu za kawaida mpaka hapo. Kidogo nataka tu niende ndani katiti. Pengine za kuniambia twalisikia hili neno ghariza. Haya, hii mifano tumeifahamu, kupenda kula, kupenda kunywa, ubaba, kuwa mama, mambo ya ngono. Lakini masala ya hili neno ghariza, hala tufahamishe uzuri zaidi, la maanisha nini ghariza? Turudi kwa wanazuoni wasemaje? Ma hiya alghariza? Patujibu haya maneno. Nitasoma kwa Kiarabu, ni ya sherehe. Wanena algharizatu mailun fitriyun, mailun fitriyun yadfa'u alkaina alhayya fi ittijahin muayyan tahta dhaghti hajatihi alhayawiyya wa hiya bitabi'atiha tatatalla'u ila alishba'. Ghariza ni kulalia, mail, kulalia kwenda kwenye kitu, yani kimaumbile. Ni mailun fitri, watuambia ni kulalia kimaumbile. Kulalia vipi? Ambapo yadfa'ul kaina alhayy, kunapomsukuma ule kiumbe aliyoko hai, kumsukuma kwenye nini? Mwelekeo maalumu, sehemu maalumu. Kwa nini imsukume kwenye sehemu maalumu? Kwa min ajili ya kuwa under pressure ya mahitaji yake. Yani kwa mfano, shahwa ya kutaka jinsia, hii ndio tunaita ni mail imeumbwa ndani ya nafsi yako. Maili hii ya kupa wewe msukumo uende kutafuta kwenye presha ya ile matawaniwa kitu ambacho kitaweza kukushibisha. Ndio anaokusudia. Hii ni misukumo iko ndani ya kinafsi na lazima ishibishwe. Sasa Uislamu una mtizamo gani kuhusu hizi gharaiz? Zishibishwe au zisishibishwe?
Zipewe ama zisipewe? Mfano, kuna ghariza ya shahwa yaitisha, yataka starehe hizi za kiseksi, ipewe ama isipewe? Kuna ghariza ya batni, ya tumbo, yaitisha, yataka chakula, ipewe ama isipewe? Kuna ghariza ya kiu pia ni tumbo, yataka kiu, ipewe ama isipewe? Sasa ndio mpaka mwisho. Na ukiwa jawabu naam, zipewe hizi ghariza, zishibishwe, ziitikwe mwito wake. Kwa kiasi gani? Kwa mipango gani? Kwa leveli ipi? Sasa sisi tutatukua mbili tu mando katika hizi peke yake, sitaki kuzizungumza ghariza zote. Tutukue haja ya mdomo na tumbo kwanza, ambao hizi ndio ziko mbele ya mato yetu. Kila mtu ana tumbo na ana mdomo, na napenda munifahamu nikizungumza tumbo hapa na mdomo, na maanisha hii ghariza ya kutaka kuingiza atahamu washarabu kwa lugha nyingine. Twahitaji chakula, twahitaji kunywa. Kwa nini? Kwa sababu tuhifadhi maisha yetu. Maisha yetu ya kimwili, usalama wake hauwezi kuendelea bila ya kuingizwa chakula, bila ya kuingizwa mai. Hiyo ni nukta ya kwanza. Pili, twahitaji matamanio sasa ya kiseksi, yatuitisha nayo yataka kuitikwa, na hatuna budi tu yaitike, sio tu kwa sababu ya kustarehe. Yako zaidi ya hapo, naja kwenye dharura, bali kwa sababu pia ya kumuhifadhi mwanadamu. Kama vile chakula na mai za muhifadhi mwanadamu maisha yake kimwili, ili mwili upate kutengeneza cells na yale mahitaji yanayotakikana ya chakula ndani ya mwili na mai, ndio mtu aendelee. Na lau atanyimwa chakula, atanyimwa mai, ahatarisha ubinadamu kupotea katika hii dunia, watu wote wakiwa watakula. Na sex ni hivyo hivyo. Usitizame tu kwamba naam, nakubaliana upande fulani twaitaka kushibisha na kukidhi shahawa yetu, lakini sio hapo peke yake, bali kuhifadhi ubinadamu wetu. Kivipi kuhifadhi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu, angetaka aweza kutuumba, lakini kanuni ni hii, ametuumba kupitia kuzaana. Aweza kuumba mwanadamu kama alivyomuumba Adam, bila ya baba, bila ya mama, bila ya kupatikana tendo hili, lakini yeye mwenyewe amepanga yawe hivi. Sasa lau kutakuwa hakufanywi tendo hili, kabla ya kuliangalia ni ndoa ni nini, halishibishwi, ghariza hii haishibishwi, pana hatari kwa kutoendelea ubinadamu katika hii ardhi. Pana hatari kwa kupotea mtu anaoitwa binadamu katika hii ardhi. Kwa hivyo inayomuhifadhi mwanadamu aendelee kubaki katika hii ardhi ni nini? Ni hili tendo. Ndio wakutane mwanamume na mwanamke, ndio kupambane ile Mwenyezi Mungu anavyotuambia ni nutfatin amshajin, yai la mwanamke na mai ya mwanamume, ndio kutende mimba, ndio azaliwe mwanadamu, ndio wanadamu waendelea. Sasa sisi twahitaji ghariza hizi mbili zote zimekuja kumlinda mwanadamu. Ingawa hii ya kula na kunywa waiona iko wazi katika kumlinda moya kwa moya, hii ya kiseksi zaidi yaangaliwa katika kwamba ni jambo la kistarehe tu. La, si starehe peke yake. Hii lina mchango mkubwa katika kumbakisha mwanadamu alotoka maelfu hoko ya miaka nyuma mpaka tukafika leo tumepokezana generation baada ya generation kupitia chombo tunachokiita maingiliano ya kiseksi. Sasa suala liko hapa, Uislamu wasemaje kuhusu kushibishwa hizi haja za kimwili? Uislamu ndio Mwenyezi Mungu ndio alotuumba, ndio alouumba huu mwili, ndio aloupa huu mwili kanuni hizi za kutaka kula na kunwa. Kwa hivyo aingia akilini, yeye alokiumba chombo ni kama mathalan, walillahi almathalul a'la, ni kama leo mtaalamu ameliunda gari Katika kulitengeneza lile gari amelitengeneza kwa namna ambao mashini yake haiwezi kufanya kazi mpaka ipewe mafuta na mpaka iingizwe mai na mpaka iweko na oil. Kisha aje awaambie madereva watakao kupeka magari kwamba mamnuo, ni haramu kabisa nyinyi kutukua mafuta kutia kwenye hizi gari, nyinyi kutia oil kwenye hizi gari, nyinyi kutumia sijui nini katika mai katika hii gari, mamnuo, haramu. Na yeye ndo aloliunda lile gari. Kwa wenye akili tutamhukumu mtu huyu aina gani? Wewe utaliundaje gari uliweke katika maumbile ya kuhitaji mafuta na kuhitaji mai na kuhitaji oil wa hakadha na zitu kadha kadha, kisha uje uambie watu walitumie hili gari, lakini katika kulitumia wasitumie zitu hizi? Hunu ni wazimu, si akili. Kwa hivyo si hikma. Hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tangu alipotuumba na tumbo, akatuumba na hii ghariza ya kutaka kula na ghariza ya kutaka kunwa na ghariza ya kutaka kutekeleza shahawati za kijinsi, kisha haja atuambie mambo haya hayafai kufanya. Naam, twaweza kuweka mipango kama yule aweza kumwambia oil itie kiwango fulani na oil isizidi lita kadhaa ama gramu kadhaa ama nini. Hizo mipango aweza kuweka, na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja moja kwa moja kutupa mwongozo. Tuko katika kiungo cha kwanza kinachounda mwanadamu na mahitaji yake, mumeyaelewa. Upande wa kwanza ni mwili, kina mahitaji. Mahitaji yaliyodhihiri zaidi ni mahitaji ya tumbo na mahitaji ya tumbo na mdomo na mahitaji ya tupu. Kitaka kuyamkua kwa lugha rahisi, ni hajatul fami wal batni, yataka mai na chakula, na hajatul farji, na haja ya tupu yataka hili tendo kutekeleza. Mwenyezi Mungu amesema yaitikwe ama yasiitikwe. Tusome Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya kadha wa kadha katika Qur'ani ametuambia kulani, kulu washrabu, kulu min tayyibati ma razakakumullah au ma razaqnakum. Tele lao tunataka kuzieta sasa hivi aya za Qur'ani zinaozungumzia masala ya kula na masala ya kunwa tungu mzima. Hizi zamaanisha nini? Hizi zamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu atuambia, jamanini Waislamu, nyinyi mumeumbwa muna kiungo cha mwili, na huu mwili una tumbo, una na mdomo, na huu mdomo na tumbo kuna mahitaji yake. Kwa hivyo yaitikieni haya mahitaji yake, yaitikieni. Lakini katika kuitikia mahitaji haya muangalie sharti mbili muhimu jamanini, hapa hizi tuzifanye. Umepewa ruhusa kuitika mahitaji yako ya mdomo na ya tumbo, yani chakula na kunywa, lakini uangalie sharti ngapi? Mbili. Sharti ya kwanza, kazi utakayokuifanya kupatia cha kutafutia haya. Chakula hakipatikani bure, mai hayapatikani bure. Utapata kwa nini? Kwa pesa. Ndio ununue chakula, ndio ununue mai. Pesa utazipata vipi? Kazi, sharti ufanye kazi. Sasa Mwenyezi Mungu asema, angalia, Mungu hakuanda kwenye chakula mwanzo kule chakula kiwe aina gani. Kazi ambayo ni sababu ya kukupa pesa, pesa ambazo zitakupa wewe uwezo wa kununua chakula, chakula ambacho kitaingia tumboni, wataicheni yote ruka kule. Ile kazi pia ikiwa ni mbaya, wewe watia kitu katika matumbo ambacho chahatarisha mwili wako kidini, chahatarisha utu wako kidini. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mathalan, yani Mwenyezi Mungu amekuja akahalalisha muamala wa bai'i, wa kuzanya na wapata faida. Wanunua wholesale wewe mathala mtee, wazanya reja reja, kila kilo wapata shilingi 10 mathalan, kila kilo wapata shilingi 20. Wanunua mafuta wholesale, wazanya reja reja, wapata kila lita mathalan shilingi 50, shilingi 30, wahakadha, wapata faida.
Bei haikuwetwa bila faida, kama vile riba yatafuta faida na bei pia yatafuta faida, lakini Mwenyezi Mungu atuambia wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Mwenyezi Mungu amehalalisha bei na amekataza, yani hadha al-amalu halal. Hii ndio kazi yatakikana mutafutie riziki za kujaza matumbo yenu. Ndio leo akatuambia waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. I'malu ayu amal, amalan halalan, amalan sharifan. Endelea. Aha, umeshindwa muamala, yani kwa maana umeshindwa kufanya muamala wa halali. Je, waruhusiwa kufanya muamala wa haramu? La. Huwezi kuzanya tembo, huwezi kunena wewe utazanya drugs, huwezi wewe mathalan waliyadhu billah mtu atazanya mwili wake afanye biashara ya kupata chakula nini. Mwenyezi Mungu ametuambia hayo ni masala, sio ndia za sawa za ambazo zataka mtu ende kutatua tatizo hili. Sasa mbadala ni nini ikiwa kumekosekana kazi ya halali? Kwanza tafuta mpaka iwe imekosekana, sio wanena hakuna tu na kazi ziko. Na wakati ikikosekana ndio Mwenyezi Mungu amekiweka kitu cha itwa atakafulul ijtimai katika mujtama wa Kiislamu, mshikamano na msaidiano wa kijamii ambao abraz masadiki zake, moja katika mifano yake iliyo wazi ni zitu zinazoitwa azakatu wa sadaqa. Sadaqa na zaka na khumsi mathalan na nyinginezo, hizi zimekuja lengo lake la kimsingi ni wakati kukiwa kuna baadhi ya Waislamu katika jamii washindwa kukidhi mahitaji yao haya niliyoyazungumza ya tumbo na mdomo katika kupata riziki yao, basi kuwe na hunu mfuko ambao utashughulikia watu hawa ambao hawawezi kufanya kazi au hawapati kazi wanaoitafuta. Sio masala tu ya kuketiwa kwamba twapanga jamii endeshwe kwa zaka, kama taswira zilizoko leo kwa Waislamu wengi. Utawasikia tukiketi kuzungumza kwamba sisi hatuwezi kuendelea, kwa nini hatusaidiani? Yani twataka kuendesha maisha yetu yote kwa misaada. Hili si suluhisho. Hakuna jamii ya kuketi kuchukua misaada. Kwa kila mtu leo azungumza ni lazima yasaidiwe, lazima yaangaliwe, na tumekwenda kuzembea kwenye kufanya makazi na kujitupa, na tukitegemea zaka. Matajiri hawatoi zaka, matajiri hawatoi sadaka. Sitaki kuwatetea, waweza kuwa wao wana masulia yao hawatoi, lakini hata zikitolewa si za kuwawanywa tu sampuli sampuli kwa kila mtu. Ni lazima kuangaliwe wale ambao hawawezi kutekeleza mambo kama haya. Kwa hivyo, kwa ufupi ndugu zangu, Uislamu umekuja ukatwambia upande huu wa mwili katika mahitaji yake ya tumbo na mdomo yaitikeni. Vipi mtayaitika? Chakula kwanza kiwe ni chakula kilichohalalishwa. Pili, kazi inaotafutia chakula hiki iwe ni kazi iliyohalalishwa. Na hizi ndio sharti mbili. Chakula chenyewe kisiwe ni cha haramu, kisiwe ni najisi. Na kazi, na chaweza kuwa chakula ni cha halali, lakini kazi iliyosababisha kupatikana chakula kile haifai, pia itakuwa ni tatizo. Aha, upande wa pili, huno ni tumbo na mdomo. Nimesema mwili una sehemu mbili za kimsingi. Kuna na alfarji sasa na tupu. Uislamu wasemaje? Ukaja ukatatua tatizo hili kwa kutuwekea kitu chaitwa ndoa. Akituambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima tendo hili litekelezwe katika jamii. Lazima litekelezwe. Kwa nini lazima litekelezwe? Kwanza kuna msukumo mkubwa wa kimaumbile ndani. Si kila mtu aweza kuudhibiti huu msukumo. Yeye ataokoka mathalan, yeye hatofanya kitu chochote, la, una nguvu sana msukumo huu. Kwa hivyo ni lazima uitikwe. Pili, si masala tu ya kukupa wewe starehe. Kuna wana wataka wazaliwe, kuna generation yataka ije, kuna ubinadamu wataka uendelee kubaki katika hii dunia. Kama wewe ulivyozaliwa na wewe wataka uzae. Simwambia Bwana Rehema, mmoja katika wazee, Mwenyezi Mungu amrahamu, ameaga dunia.
Katika wazee wataalamu washairi wakubwa wa Pate Island, ana mashairi yake marefu, lakini moja katika kipande chake asema, kuzaa aliyezawa ndio huwastawae. Kuzaa aliyezawa ndio huwastawae. Yani unapozaa wewe uliozaliwa ndio mambo ufana. Sasa kama wewe ulivyozaliwa ukawapa ukaendelea na wazazi wako, na wewe uzae uwate waendelee wengine, wahakadha na wao wazae. Kuzaa aliyezawa huwa ndio stawae. Naam, kutatokea wawili watatu katika mia, alfu katika laki katika jamii watashindwa kuoa, kwa sababu kama chakula kina masulia, chataka pesa, chataka kufanya kazi. Kule tumesema mtu akishindwa kukawekwa mbadala, kusaidiana kijamii, hizi swadaka, zaka, khumsi zote zimekuja kunini na huku. Lakini masala ya ndoa ya kwenda kwa swadaka siku zote hayawi, pengine ile mara moja tu ya mahari ya kuolea watu waweza kusaidiana. Sasa imeshindikana kabisa, mtu hawezi kuendesha ndoa, hata kuendesha ndoa hajaweza kuendesha tumbo lake na nafsi yake. Je, aingie? Ndio Mwenyezi Mungu au hadithi ikatuambia, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, awezao anaomiliki albaa. Albaa wanazuoni wanatuambia ina maana pana sana, si nguvu tu ya kijinsia kwamba zombo ziko sawa, hiyo ni moja katika maana ya albaa, lakini pia alquwa alaqliya, pia alquwa almadia waliqtisadia, amiliki nguvu ya kiakili, kwa maana ako tayari huyu kwenda kutiwa kwenye ndoa, aendeshe familia, akili zimetimu, ama atapoa yeo mke kesho turudishie, kama vijana wengi leo ambao hawajakomaa akili wakatiwa kwenye ndoa kukatokea matatizo sampuli sampuli. Kwa hivyo kuna ile arrushdu alaqli ya kwanza, uchumi, anao uwezo kufanya mambo haya, kuendesha huyu mwana wa watu, ataka kulishwa, ataka kuvishwa, ataka kutibiwa, ataka nini. Man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, tumesema. Aha, asiyoweza, wa man lam yastati, ndio Uislamu akatuambia hakuna suluhisho hapo isipokuwa ni jihadu nafsi, sababu utakuwa under pressure ya hichi kiungo. Lakini wengine wameoa, hutosababisha kukosekana binadamu ukitoa wewe mmoja au akitoa wawili, ikiwa 80 wameoa 20 hawakuwa, wale 80 watatuzalia. Lakini wewe utabaki kwenye tatizo la presha ya shahwa na hunu mvuto wa shahwa. Sasa jisaidie nao huku ukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ibada. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm fa innahu lahu wijaa, asiyoweza afunge. Hapa ndipo kiungo cha kwanza napenda mukifunge mukiweke hiki. Tumesema mwanadamu aundwa ile annasiju bashari na ziungo zitatu. Kiungo cha kwanza tumekiita ni aljasad, ambao ni aljanibul madi, kina mahitaji abraz. Nimetoa mifano miwili, mahitaji ya tumbo na mahitaji ya tupu. Uislamu umesemaje katika kukidhi mahitaji haya na umeweka mipango gani? Tumbo likidhiwe, lipewe chakula, lakini kwa sharti mbili: chakula chenyewe kiwe ni cha halali, ndia ya kupatia kazi ya kutafuta chakula hii iwe ni ndia ya halali. Ama katika kuitika mwito wa tupu, uitikwe kwa kupitia ndoa, sio kupitia zina. Ameweka mipango ya ndoa na namna ya watu kuoana na namna ya watu kuwatana na mambo mengine yote ambayo nyinyi yako wazi kwenu. Lakini ikishindikana kuoa, subiri na utumie chombo cha kumwabudu Mwenyezi Mungu, kiwa kimoja ni saumu ambayo tuko nayo katika kulelea nguvu za nafsi yako kupambana na presha hii. Huo ni upande wa kwanza, na mahitaji yake ni yapi na vipi yatakikana yaitikwe. Kiungo cha pili atuambia huyu katika kitu kinachotengeneza annasiju albashari, cha pili alikiita ni kitu chaitwa arruh. Sasa ni upande wa kiruhu. Amaanisha nini akisema ruhu? Tumeona mwili, wamaanisha nini? Ruhu yamaanisha ni nguvu ya kighaibu ambayo imesitamana, watu wote huisoma kutaka kuijua mpaka yeo hawayaielewa, pamoja na kwamba watu wote wakubaliana iko kwa dalili kwamba huu mwili tunauona mbele yetu, mara tutauona wataharak, watembea, Mara tutasema umekufa. Na wakati tukiuangalia ule mwili ambao tunauita maiti sasa yao ulokufa na ule ulokuwa kabla ya kufa, ukitembea ukiulizwa kilichopungua hapa ni kipi? Mikono ni ile ile, zanda ni zile zile, maguni yale yale, sura ni zile zile. Yani mtukue tafasili za mwili wake ule maiti, uangalie na kabla alipokuwa hajaitwa maiti, kuna kitu kimeondoka. Alikuwa na mikono miwili, baada ya kufa kumepotea mmoja. Alikuwa na maguu mawili, alikuwa na zanda zitano, baada ya kufa tukaona zimebakia zanda zinne. Hakuna naksi ya kimwili iliyopatikana, lakini sote twakata shauri na twaapa na tuna yaqeen kuna kitu kilikuweko sasa kimeondoka. Ukiulizwa ni kitu gani, utaambiwa ni arruh, au wengine watakwambia ni alhayat, ama mwingine atakwambia tumia msamiati ya kisayansi ya nini utakapo, lakini turudi pale pale. Tukirudi tukikuuliza hicho unachokiita, kiite ruh, kiite hayat, kile ni kiko wapi? Tumekiona namna kinavyotoka katika kile kiwiliwili? Hakuna. Lakini sote tukubali. Kila mwanamtaalamu leo akwambia hii khalia au hii cell ina maisha ya taharaki ya kuwa, na hii cell imekufa, haina maisha, haitaharaki, imetulia. Hunu ndio tunaokusudia sisi. Mwenyezi Mungu alinena wanafakhtu fihi min ruhi. Huu mwili baada ya kuumba Mwenyezi Mungu akauingiza element ya pili tunaiita ruh, ambayo ni sirrul hayat. Na alipokwenda kuulizwa maana ya ruhu, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu, hamwezi kuiua. Naam, lakini iko kama vile mwili upo. Mwili ni wa kimada, hii ruhu ni ya kimaana. Na ndio leo kuna ile misamiati inayotumika katika baadhi ya darasa nimetumia, ni kama hizi electronic hizi. Tukiziangalia hizi electronic utaona kuna hardware, kuna na software ndani yake. Hardware kumetumika chuma, plastiki, zibamba nini, lakini kisha kuna na software ambao ni kitu ambacho kwamba si cha kimada, ni program imeingizwa. Toban ruhu tutaifasiri ni software, ni program, Allahu yaalam, hatuwezi kuinena mwenyewe anatuambia kuli ruhu min amri rabbi, lakini ikiwa ya kushinda kuyafahamu haya mambo, tukua mfano tu kwa zombo unazozitumia wewe za electronic, utapata mfano wa kukurudishia fikra katika akili yako. Aha, tumeona mwili na hii ni ruhu. Mahitaji ya mwili tumeyaona. Suala, ruhu inayo mahitaji ama haihitaji? Nikuulize wewe, software ukishakuiingiza kwenye chombo chako inayo mahitaji ama haina mahitaji? Yaweza kusurvive peke yake kuendelea ila yaumil qiyama, ama ikikosa zitu fulani haiwezi kusurvive? Inayo mahitaji. Moja katika mahitaji ni kuiupdate, uipe ndio iendelee kukua nayo, ukiiwata yalala. Sasa na hii ni ruhu ambayo iko kwa mwanadamu pia ina mahitaji yake, lakini mahitaji yake si aina ya mahitaji yale ya kimwili. Ruhu haipoi mahitaji yake kwa kula, si chakula, yataka chakula, lakini si mtee na chapati na mkate wa sinia na sambusa, ina chakula chake. Ruhu yahitaji mai, lakini si mai haya ya kunwa, mai ya kisima, mai ya mfereji, mineral water, soda, madafu, sijui juice, si hayo. Inao juice zake, inao na mai aina yake. Aha, ni yapi mahitaji ya ruhu? Mahitaji ya ruhu, kitu cha kwanza tunasema ni al-imanu billah, ni ile, sitaki kutumia sana mifano ya ki sayansi ama ya nini, lakini ndio zitu ziko mbele ya macho yetu leo. Tukua mfano tu wewe leo. Sasa hivi baadhi yenu mushishie simu huangalia hili darasa, na simu zenu zinao software na software iliyoko ndani ya simu yenu ndio imewapa uwezo nyinyi wa kumanage hizi program mlizozitia. Wengine wanatia Facebook, wengine sijui wanatia nini, ambao moja nyinyi mwangalia sasa hivi kupitia kitu kinachoitwa Facebook. Munayo, yani ruhu iko kwenye simu yenu. Lakini hii Software yote inaofanya kazi sasa hivi na hizi program zote zilioko ambao nyinyi mwaona kile mwaona kile, kuna itisal na kitu kingine kiko nje yako wewe, kiko nje ya hiyo simu. Itisal gani? Wewe una network. Hivyo pale utasikia jamaa kukwambia mara hapa wametuandikia wana tati sauti huku hai uzuri, utamwambia tatizo ni network yako pangine, ama picha hiyo haiko safi. Wengine umjibu mwambia la, sisi kwetu iko safi, wewe tatizo lako nini? Wewe tatizo ni network huko. Network ni nini? Naiona wewe? Ndio hiyo hablullah. Ukiambia kwenye Qur'an ni uizengea kamba. Huioni? Kwa hivyo ni lazima urudi kwenye center ya wanaotoa hii energy, ya mkuwe energy, wanaotoa hii nguvu. Hii nguvu ikaja ikaungana na software yako, ndio ikaifanya software yako iendelee kuwa mzuri, na kila network ikiwa strong, na kila chombo chako, yani software yako ikiwa strong, ndio mambo yanapokuwa wazi zaidi. Na hiyo ndo maana al-imanu billah. Ruhu katika mahitaji yake ya kwanza yataka network. Software ya ruhu yataka network. Network yake ni nini? Ni uiunganishe na center ambayo ni masdari ya kutoa hiyo nguvu. Aloieta ruhu na wanafakhtu fihi min ruhi. Hii ni ruhu yangu, Mwenyezi Mungu asema nena. Ni mimi niloieta, na iendelee kufanya kazi ruhu hii, ni lazima ibaki na mawasiliano na mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anena. Ikikatika mawasiliano, ruhu iko matatizoni. Network ziko kwenye matatizo, software mara zita corrupt. Na hiyo ndio kitu cha kwanza twasema, ili kama unavoshibisha mwili wako kwa chakula na kwa mai, na ni dharura, ukitofanya hiyo utaangamia. Na ruhu yako kitu cha kwanza yataka ipewe al-imanu billah, al-imanu bimasdari al-kaun, al-imanu bimusabbibil asbab. Uamini Mwenyezi Mungu, uiunganishe ruhu yako na Muumba, uiunganishe ruhu yako na matimbuko ya kila nguvu katika huu ulimwengu, uiunganishe ruhu yako na masdar au musabibul asbab, anaosababisha sababu zote, ili na wewe iwe hii ruhu yako itakuwa katika hali ina nguvu sana na imepata network ya kisawasawa. Aha, isitoshe anu'mina billah, mahitaji ya kwanza. Kwa hivyo katika mahitaji ya kiruhu kwanza ni al-imanu billah. Watu watakwambia lakini ustadhi, sote sisi nu'minu billah, tumenena ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, mbona network kwetu ziko namna hii? La, kuna kiungo cha pili, athiqatu billah. Athiqatu billah, kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwa na confidence kwamba yeye atakufanyia, yeye ndio muweza, yeye aweza kulifanya jambo ambalo wewe waliona haliwezekani. Athiqatu billah. Tatu, baada ushamwamini Mwenyezi Mungu umekuwa na athiqatu billah, ni athiqatu binafs, na kujiamini. Hii ni katika software muhimu sana katika mahitaji makubwa ya ruhu. Ruhu ikikoseshwa kumwamini Mwenyezi Mungu na kuwa na thika na Mwenyezi Mungu, ruhu ikawa yaishi katika tazalzuli, yatetemeka na yaenda huku ikirudi huku, haina imani, haijiamini kwamba wewe waweza kufanya kitu chochote. Hii ni ruhu dhaifu, imekosa chakula, imekosa mai. Kama tumbo linapokosa chakula, mwili unavyokuwa dhaifu. Na hapa ndipo utakuja kuona, ndugu zangu, sikilizani vizuri, dakika zimekwisha. Nilikuwa nataka hii mada niimalize, lakini naiona siimalizi leo, itabidi kesho tuirudie, kwa sababu tutaja kipande cha tatu, tumezungumza viwili sisi, lakini nataka tusimame leo kwenye hii aya. Nataka muisikize uzuri na tuifuate pamoja, mkitaka kufahamu mahitaji ya kiruhu sasa kwa lugha ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, Bismillahir Rahmanir Rahim, liilafi quraishin ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf Falyabudu rabba hadha albayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Tuifasirini pamoja. Aya yatuambia kwa ajili ya mazoea ya Makureshi, liilafi Quraish, yani kwao imekuwa ni routine, ni mazoea kwa Makureshi. Gani? Ilafihim, mazoea yao, rihlata shitai wasaif, katika zile safari zao za kusi na kaskazi. Na hizi ni safari za kibiashara, wanazuoni watuambia. Walikuwa katika kusi wakenda mpande hunu kufanya biashara, sijui ni Yaman, na katika kaskazi wakenda Sham au bilaks. Almuhimu ni safari mbili Makureshi walikisafiri kwa mwaka kulingana na season za kibiashara na season za mazao na season za soko na mambo mengine. Ilafihim, mazoea yao, rihlata shitai wasaif, safari za kusi na kaskazi. Aha, falyabudu, basi na wamwabudu rabba hadha albayt, bwana mlezi wa nyumba hii, yani Alkaaba, alladhi, ambaye kwamba at'amahum min ju'in, amewapa wao sababu za kupata chakula cha kuziba ndaa yao kwa hizo safari mbili za kwenda Yaman na Sham. Rihlata shitai wasaif ndio sababu ya it'amuhum min ju'. Wakapata biashara, wakafanya kazi, wakapata pesa, wakala, wakanwa, wakaitika mahitaji yao ya kimwili. Isitoshe, aha, mtu akishakushiba, akishakupata chakula, ashakuwa tayari, hana mahitaji mengine, anayo. Moja katika mahitaji muhimu, kuna mahitaji ya kiruhu. Moja katika mahitaji ya kiruhu ni kuishi katika hali ya itminan, utulivu, istiqrar. Huna kibabaiko, huna hofu, huna nini. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia wa amanahum min khawf, na akawapa wao utulivu na imani ya kutokuwa na hofu. Yani katika aya hii tumekuja kuoneshwa vipi Mwenyezi Mungu aeleza kushibishwa mahitaji aina mbili, mahitaji ya kwanza ya kimwili ya chakula na nini, na mahitaji aina ya pili ya kiroho. Aliponena rihlata shitai wasaif, unganisha na at'amahum min juu. Hii safari, hizi biashara ambao Mwenyezi Mungu aliwasahilishia na wao kwamba wana Alkaaba, wakasikiwa sauti kwamba mahala paheshimika, watu wakawa huya kwa ajili ya biashara. Hizi neema za Mwenyezi Mungu zote ni zitega uchumi, zote wakijua kuzitumia zitawapa pesa, pesa watapata kukidhi mahitaji yao. Lakini isitoshe waje na upande wa pili, basione kwamba wao mui wao shakuwa ni mui wapendwa, ni mui wa kusudiwa na watalii, ni mui ambao unazitega uchumi mbali mbali. Kwa hivyo wao wapata fursa za makazi, wakasahau kwamba washafika. La, wajue kwamba kuna na ruhu. Sasa waifanyeje ruhu? Falyabudu rabba hadha albayt, na warudi katika ibada. Na huwezi kurudi kuabudu kwanza mpaka uwe na imani na unayemwabudu. Ndio tutarudi kwenye zile ziungo. Al-ibada inazaliwa na imanu billah. Ukimwamini Mwenyezi Mungu wamwabudu Mwenyezi Mungu, ukimwabudu Mwenyezi Mungu amanahum min khawf, itakupa amn na khauf, itakuondoshea khaufu katika nini yao. Suala la kimsingi ni kwamba ustadhi, tumefahamu kwamba mwili una mahitaji yake na vipi tutayapata, na ruhu ina mahitaji yake na vipi tutayapata. Lakini hivi tu mujarradi wa mtu kumwamini Mwenyezi Mungu na mujarradi wa mtu kuabudu, atakuwa ashatekeleza mahitaji yake ya kinafsi kivipi? Kwa lugha nyingine, kama anavyoisema mwenyewe huyu alioandika makala haya, anena walakin kaifa ya'manu al-insanu min al-khawf, vipi mtu kwa mujarradi wa kuswali na kuabudu na kusujudu na kurukuu atakuwa ashapata amani? Amani yaletwa tu kwa mujarradi wa kuswali? Suala. Wa kaifa yataatta lahu an yakuna qawiya ruh, na vipi atakuwa ana nguvu ya kiruhu kwa mujarradi kwamba yeye yaabudu rabba hadha albayt? Vipi nafsi yake itakuwa ngumu na itakita kuweza kupambana na matatizo kwa mujarradi wa kufanya ibada? Vipi? Hebu tuelezeeni kiasi kikubwa cha kuyafahamu mambo kama haya. Hapa ndipo mahala ambapo itanibidi nisimame napo leo, niparudi kubajibu muyahifadhi haya masuala kwamba Ipa nguvu upande wa mwili na kuipa mahitaji yake kwa chakula na mai. Na nyute mwayua kwa elimu za sayansi namna chakula kitiavyo nguvu mwili, namna mai yatiavyo nguvu mwili, na ruhu nayo yataka chakula chake. Chakula chake ni nini? Al-imanu billah na ibadatu rabba hadhal bait. Hizi pia zatia nguvu nafsi na zaiboresha nafsi. Suala liko hapa vipi? Huku tuwapaelewa, huku mahala pa sayansi, hapa si sayansi sasa. Hapa pataka tafsiri ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi sala yaipa energy na ruhu yangu? Vipi saumu yaipa energy ruhu yangu? Vipi ibada yaipa energy ruhu yangu mpaka mimi niwe katika al-mawqi'ul quwwa na amanu min al-khawf, sina hofu na nikuwe sulba nafsi, nafsi yangu iko kawi na niweze kukabiliana na mapambano yoyote ya kimaisha. Hii ndio itakuwa ufafanuzi wa kesho insha Allahu Taala, pamoja na kumaliza kipande cha tatu katika thaluthu nasiji albashari. Mwenyezi Mungu akitupa uhai na akitupa uzima na taufiki ya kubaki katika maisha, na Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu na saumu zetu, na atusamehe dhambi zetu, na atuongoze sisi na vijana zetu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.